Makabidhiano hayo ya majukumu yamefanyika kwa kupeana bendera ya Tanzania kati ya mkuu wa kikosi cha 10 Luteni Kanali John Kalabaka na mwenzake wa kikosi cha 11 Luteni Kanali Vedasto Kikoti. Hafla hii imefanyika jimboni Kivu Kaskazini katika eneo la Beni Mavivi yalipo makao makuu ya kikundi cha walinda amani kutoka Tanzania chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa FIB MONUSCO nchini DRC. Kufanyika kwa makabidhiano hayo mbele ya mgeni rasmi kaimu kamanda wa brigedi ya mapigano FIB MONUSCO Kanali Alex Malenda kukawapa fursa makamanda wa vikosi vyote viwili kueleza utekelezaji wa majukumu yao huku wenyeji wakishukuru uwepo wao.
Tumefanikiwa kuweza kudhibiti vikundi vya kihalifu vinavyotumia silaha.
Kuhakikisha kwamba anatekeleza ipasavyo malengo au mandate ya Umoja wa Mataifa katika kuwalinda wananchi wake.
Na hata kwenye shida zote tumepata hapa, wanaingia porini na sisi, na hata nyuma hapa tungeweza kupoteza watu wengi, lakini walioumia saa 5:30 za usiku kampigia mwenyewe kanali, akatoa gari na hiyo gari kapeleka watu hata kwenye matibabu, na saa hii wanaishi vizuri.
Nje ya Beni Mavivi, maeneo mengine ya Kivu Kaskazini, baadhi ya wananchi wake wanaishi na maumivu ya majeraha yaliyotokana na mashambulizi ya waasi wa M23.
Kunyumba ni wapi?
Hapa ni Minova ambako kuna majeruhi mbalimbali wakipatiwa matibabu, wakiwamo wanajeshi na wananchi ambao wanaeleza hali wanayokumbana nayo.
Tunakosa vitu mingi sa vile dawa, chakula, mavazi, kusema chochote mate, tunateseka sana kabisa.
Haya yanajiri wakati ambapo Angola ipo mbioni kuwakutanisha Rais wa Rwanda Paul Kagame na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ili kujadili usalama wa mashariki mwa DRC ambapo kwa muda mrefu pande hizo mbili zimekuwa zikishutumiana. Raymond Nyamwihula, Azam News.